Turwa, hamjambo? Hamjambo tena. Abagaka tata isakoboki abakungu baba nyakurumita ayi moyere pamwe ulinda bikama Manchare Heche Suguta. Mimi ni kijana wenu, nimezaliwa hapa Tarime, nakaa Sabasaba, nakaa Bomani na nimesoma shule ya msingi Sabasaba. Ni mwanasheria wakili wa Mahakama Kuu. Mimi niko na digrii mbili za sheria. Ndugu zangu, mimi nafanya kazi Wizara ya Uchukuzi kama mwanasheria. Mimi nilipomaliza hapa form 6 nilikwenda nikaingia Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambako mimi nimetumika jeshini kama askari jeshi kwa miaka 8. Baadaye nilikuwa mwanasheria wa NEMC, nimekuwa mwanasheria Songwe, nimekuwa mwanasheria Pwani, na nikafanya kazi pia ofisini kwa makamu wa rais kama mwanasheria, na sasa niko Wizara ya Uchukuzi. Niko na mipango ambayo nataka tuifanyie kazi, ambayo itawasaidia wenyewe wakazi wa Turwa na wananchi wote wa hili jimbo la Tarime. Mimi najua kupanga hii mipango, mimi najua kuratibu hii mipango na ninajua kuisimamia. Mpango wa kwanza, walipokuwa wanaongea madiwani hapa, mmetajiwa kwamba kuna shule za sekondari hapa jumla ziko 3, kuna shule za primary hapa jumla ziko 5, zina watoto zinazalisha kila mwaka form 4 na darasa la 7. Hao ni watoto wenu nyie watu wa Turwa, hao ni watoto wetu hapa Tarime. Hao watoto lazima tuwapangie mpango kwamba huyu mtoto, kama kuna shule moja ya Buguti ina wanafunzi 2000, tujiulize hao watu 2000 baada ya miaka 10 hao watu watakula nini? Lazima ujiulize kama mzazi, huyo mtu atafanya kazi wapi? Lazima ujiulize. Huyo mtu atatibiwa wapi? Lazima ujiulize. Huyo mtu atapata wapi maji? Lazima ujiulize. Huyo mtu atatibiwa wapi? Lazima ujiulize. Huyo mtu atasafiri vipi? Lazima ujiulize. Wewe kama mzazi sasa hivi ujiulize hilo swali. Mimi nakuja na mpango wa kutengeneza ajira. Mimi nimesoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, masuala yote ya elimu mazuri kabisa, masuala yote ya afya mazuri kabisa, na kazi nzuri sana inafanyika na inaendelea kufanyika. Lipo swala la ajira ambalo mimi mkinichagua kama mbunge wenu, mimi nitalipanga. Mimi najua kupanga mambo, mimi najua kusimamia mambo, mimi najua kutekeleza mambo. Nitataka kuwapanga watoto wanapomaliza shule wawe na kazi za kufanya hapa hapa Tarime, hapa hapa Tarime. Kwanza lazima tuwe tumejipangia hapa. Watoto watakapomaliza form 4 ambao wako katika makata yetu hao yote 8, ambao wanasoma katika shule zetu zote ambazo zinajengwa na ambazo bado tuko nazo, tuwe na viwanda hapa, watoto wetu waajiriwe hapa. Tuna rasilimali nyingi za kuanzishia viwanda hapa. Kiwanda cha kwanza ambacho mimi nimetafuta watu na kitajengwa hapa Tarime, na ninaongea mchana kweupe, na mniangalie vizuri na mniangalie kwa macho. Kiwanda tutajenga hapa, kiwanda cha kukamua parachichi, mafuta ya parachichi, kwa maana tunazalisha parachichi nyingi hapa na tunabeba tunapeleka Kenya, zinaenda kutengeneza ajira Kenya. Parachichi zile zinazoenda kutengeneza ajira Kenya, tunataka zitumike hapa, tuzalishie hapa, tupate ajira hapa. Watoto wetu watakao kuwa wamesoma sekondari na kumaliza na wana utaalamu wa ufundi, wengine wao wahasibu, wengine wa mafundi mitambo, wengine wote ambao watafanya kazi na utaalamu tofauti tofauti, kwanza waanzie ajira za kwanza hapa kwenye viwanda. Kila mji hapa, hata hapa tulipo kuna miti ya parachichi. Hiyo itakuwa kiwanda chetu cha kwanza. Tarime pia tunazalisha ndizi nyingi sana, ambazo ndizi hizo mnajua zinauzwa kwa mikungu. Mkungu mmoja unauza shilingi 5,000, 8,000 mpaka 10,000 kwa kitu. Tunataka kutengeneza kiwanda hapa kitakachozalisha biskuti. Na diwani wenu alisema wangu biskuti na angomama mokedi biskuti akore. Kwa hiyo tunataka tutengeneze kiwanda cha biskuti hapa, ili wakati diwani wenu anakula biskuti na nyie pia mnakula biskuti, na nyie pia mnauza ndizi zenu kwa bei nzuri, mnatengeneza ajira, mnakula biskuti na mnatengeneza ajira na mnakuwa na watoto ambao wameajiriwa kwenye viwanda ambavyo tunajenga hapa. Tarime hii pia ina miti mingi. Miti hii mnayoiona hii dunia yote wanaiangalia kuipanda. Kuna biashara nzuri sana inaitwa hewa ukaa. Tunataka kupanda miti mingi sana ambayo hiyo miti tutatengeneza biashara nzuri ya hewa ukaa. Tutauza hewa ukaa Na Tarime itaongezeka mapato, tutapata pesa nyingi ambazo zitawasaidia nyie wote katika mji wetu. Pesa tutakazozipata tutatumia katika kujenga vituo vya mapumziko vyenye maeneo ya watoto kusoma, kwa maana ya kuwa na library, vituo ambavyo watoto wetu watakuwa wanakaa wanasoma. Tutaweka internet, tutaweka maeneo ya watoto kubembea badala ya watoto kukaa barabarani wakati wa sikukuu. Ndugu zangu watu wa Tarime, mimi niko na mpango ambao unalenga kina mama wote kwa ujumla wapate ng'ombe za kukamua maziwa ili wawe na uchumi ambao watakamua maziwa wauze kwenye viwanda ambavyo tutaweka hapa, tuweze kutengeneza ajira ambazo kina mama watapata pesa ambazo zitasaidia familia yao. Mimi nimesimama hapa, haya ninayosema mchana huu nimeyapanga, nimeyatafakari na ninajua kama ninaweza kuyatekeleza. Ninaomba mnipigie kura za kutosha siku ya tarehe 4 ili mtu asikudanganyeni hapa. Mtu yeyote anayesimama hapa kukudanganya usikubali. Wewe hakuna mtu anaweza kudanganya. Nyie ni watu wazima wote. Tunachokisema tunamaanisha, kwa sababu tumepanga na tunajua namna ya kuratibu haya mambo. Naomba kura zenu zote mnipigie siku ya tarehe 4 niweze kusimamia mambo ambayo mimi nimeyataja mchana huu hadharani, ili tuweze kusukuma wilaya yetu mbele yote kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Kwanza sijachelewa. Kuna muda na nyakati sahihi na watu wa Tarime na watu wa kata ya Turwa. Huu ndio muda sahihi. Ipo majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Muda sahihi. Na nimesema hapa, nimewaambia mimi ni afisa wa serikali mwandamizi. Mimi siko hapa ili kuwadanganyeni nyie mchana wote huu. Mimi ninachosema hapa namaanisha, nimekiratibu, nimekipanga. Watu wa kujenga hivyo viwanda nimesema, nimewatafuta na nimesema mbunge anapata pesa au anaratibu miradi kwenye jimbo lake kwa mifuko miwili. Moja ni Consolidated Fund, mfuko mkuu wa serikali, ambaye mfuko ule una pesa zote tunazokusanya wote wananchi kama kodi. Kupitia ilani miradi inaendeshwa kupitia ule mfuko mkuu wa serikali. Mbunge pia kutokana na kile ambacho vijana wa kileo wanaita connection, ambayo mimi niko na marafiki wengi wenye nguvu nyingi, ndio nataka waje hapa, na tumeongea na tumekubaliana kwamba wataweka hivyo viwanda hapa. Mzee Daniel, usiwe na wasiwasi na maparachichi yako. Sasa hivi hutauza parachichi 300, utauza parachichi kwa kilo na utapata pesa nyingi, na tutatengeneza ajira hapa. Asante sana Mzee Daniel. Naomba kura yako Mzee Daniel. CCM.